Mimi naitwa Meinrad Rweyemamu, ni kaimu mkurugenzi wa idara ya makampuni na majina ya biashara BRELA. Leo tuko Dodoma kwa ajili ya kutoa elimu kwa vyombo vya uchunguzi ambao tunaita competent authorities, kwa ajili ya kuwapa elimu kuhusu utekelezaji wa dhana nzima ya wamiliki manufaa ambao kwa Kiingereza inafahamika kama beneficial ownership kwenye makampuni na pia kwenye majina ya biashara yenye ubia ambayo yanafahamika kama partnership. BRELA kama tulivyo tumekuwa tukitoa elimu kwa wadau wetu, na huu ni mwendelezo kwa kutoa elimu kwa vyombo vya uchunguzi, na kesho pia tutakuwepo kwa ajili ya kutoa elimu kwa wanasheria, wafanyabiashara, consultants wa biashara na wamiliki wa makampuni kuhusu dhana nzima ya wamiliki manufaa. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kutoa hiyo elimu, na wamiliki manufaa kama mlivyoshafahamu walio wengi ni kwamba ni wale watu ambao wanamiliki manufaa katika kampuni lakini hawaonekani kwenye register ya kampuni. Na sisi kama BRELA kupitia msajili wa makampuni tuna maintain register ambayo ni central register, register kuu ambayo tunahifadhi taarifa za wamiliki manufaa na tunazitoa kwa vyombo vya uchunguzi na mabenki na vyombo vingine kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu na kuwaonyesha namna gani hiyo register inatumika, na pia kesho kama nilivyosema tutakutana na private sector kwa ajili ya kuwapa elimu ya namna ya kukusanya taarifa, kwa sababu hizi taarifa tunazipata kutoka kwa private sector, wanasheria wa makampuni, makatibu wa makampuni na business consultants ambao wanapaswa wawashauri wamiliki makampuni kutoa hizo taarifa. Kimsingi huu ni mwendelezo wa utoaji wa elimu ambalo ni jukumu letu kama BRELA katika kuhakikisha kwamba umma kwa ujumla na wamiliki wa manufaa wanatekeleza sheria ya makampuni na pia sheria ya majina ya biashara. Tunashukuru umma kwa kiasi kikubwa wamecomply, walio wengi wamecomply, taarifa tumezipata na tunaendelea kuzichakata. Kwa hiyo tunaona kwamba utoaji wa elimu umekuwa ukiwa na manufaa, na swala kubwa ni kuhakikisha kwamba kama Tanzania tunakuwa katika mstari wa mbele katika kutekeleza hili, kwa sababu tunaangaliwa na nchi wenzetu. Wamiliki manufaa, dhana nzima inalenga katika kuhakikisha kwamba tunazuia fedha haramu, tunazuia ufadhili wa ugaidi, ununuzi wa silaha za kimangamizi. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tunapaswa kuiangalia, na sio kwa Tanzania peke yake. Hili ni hitaji la kimataifa, na tunashukuru walio wengi, makampuni yaliyo mengi yamewasilisha taarifa zao na tunaendelea kupokea, na ndio maana sasa tunakwenda sasa mpaka kwenye vyombo vya uchunguzi na wenyewe tuwape elimu yani namna gani taarifa hizi tulizokusanya zinapaswa zitumike. Kwa hiyo leo kama nilivyosema, tuko na vyombo vya uchunguzi ambapo tunategemea sasa baada ya kikao cha leo wataelewa, watakuwa na uelewa mpana wa umuhimu wa kutumia taarifa hizo.